Ndugu katika Kristo Yesu, ninawabariki kupitia jina la Yesu Kristo. Wakati tunaelekea katika nyakati hizi za mwisho, ndugu zangu, tukiyasoma maandiko matakatifu na neno la Mungu linatuambia na kutuonya kwa habari za ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hiyo ninawaambia kabisa kwamba nyakati ambazo tupo ni nyakati ambazo ni za hatari mno. Mara baada ya unyakuo, hiyo neema ambayo wokovu leo hii unaichezea, hiyo neema hakika ndugu yangu hautaiona, kwa sababu wakati wa wokovu ni sasa, na hii ndio saa ya wokovu. Kwa hiyo ukishindwa kuokoka sasa, utapata muda wa kuokoka wapi? Kwa hiyo huu ndio muda sahihi wa wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako kumpa maisha, kwa sababu huijui kesho yako nini kiko mbele. Kwa hiyo huu ndio wakati sahihi na muda mwafaka wa wewe kumpa Yesu Kristo maisha na kuyafanya maisha yako yawe maisha matakatifu, maana baada ya unyakuo ni ghadhabu ya Mungu itashuka juu ya mataifa. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, basi nami nitakuja nikutoe katika saa ya kuharibiwa ambayo ipo tayari kujilia ulimwengu mzima, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Basi ndugu yangu, ninakuomba katika Kristo Yesu Kristo ulishike neno la Mungu na hakika umpe Yesu Kristo maisha yako, na Mungu wa mbingu na nchi hakika atakutoa katika saa hii ya kuharibiwa ambayo iko tayari kuujilia ulimwengu mzima, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Mungu akubariki.